Chadema mmekuwa mkiweka mkazo na kauli mbiu ya no reform no election. Je, ni mageuzi gani mahususi ambayo chama kinaamini ni ya lazima kabla ya uchaguzi wa mwaka 2030?
Asante. No reforms, no election. Kwanza ni uamuzi ambao chama uliufikia baada ya kuona upatikanaji wa katiba mpya kwa mwaka jana kule, yaani kupatikana katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana 2025 hauwezekaniki. Yaani chama tuliona kwa muda ule mwezi Januari mpaka kabla ya uchaguzi ambao Oktoba, chama kilikaa kikaona kwa miezi hii mchakato kuipata katiba mpya hauwezekaniki. Kwa hiyo tukasema twende na minimum requirements katika mchakato mzima, katika likatiba lote likubwa. Tukasema kwa sababu haliwezekaniki, lakini tuchukue part, sehemu ya katiba ambayo sasa kwa muda huu inaweza ikawezekanika kufanyiwa marekebisho. Kwa hiyo chama kikaangalia ni eneo lipi ni muhimu lenye maslahi kwa umma kwa uharaka, ikaona kunahitajika kufanyike marekebisho ya sheria za uchaguzi. Ndio hiyo ikaja hiyo kuhitaji kufanyika kwa reforms za uchaguzi, ndio ikapelekea no reforms no elections, no election, kwamba kama hayo mabadiliko ya uchaguzi hayatafanyika basi uchaguzi haupaswi kufanyika, kwa sababu kuna mambo kadhaa ambayo yanafanya ule uwanja wa mapambano usiwe fair, unapendelea upande mmoja. Kwa tukaona tuanze na hili kwanza, uchaguzi uwe huru, uwe wa haki, wanaoshindana wote wawe na wigo sawa, atakayeshinda atangazwe, ambaye hatashinda basi asitangazwe, na sio kwa maelekezo kwamba fulani ndio atangazwe hata kama hajashinda, au fulani asitangazwe hata kama ameshinda. Kwa hiyo hiyo ndio ilipelekea tukaja na ile kauli mbiu ya no reforms no election, na tukaipambania kweli, na tukasema kama reforms zisipofanyika basi uchaguzi hautafanyika. Nadhani nitakuwa nimekujibu.
Yes. Je, Chadema ina mkakati gani wa kuhakikisha mageuzi ya kisiasa yanapatikana kupitia njia za amani na za kikatiba?
Rudia tena swali.
Chadema ina mkakati gani kuhakikisha mageuzi ya kisiasa yanapatikana kupitia njia za amani na za kikatiba?
Kama kauli mbiu yetu ya chama inavyosema People's Power, nguvu ya umma, sisi tutatumia nguvu ya umma kuhakikisha mabadiliko ya kisiasa yanafanyika kwenye nchi yetu, lakini hiyo nguvu ya umma kwa njia za kidemokrasia. Kwa hiyo tuta drive umma, tutauongoza umma kudai mabadiliko ya kisiasa kwa kutumia njia halali zinazokubalika kwenye taifa letu. Bila umma ni ngumu, na sisi tunaamini kwenye nguvu ya umma.
Kwa mtazamo wa Chadema, ni maeneo gani ya katiba ya sasa yanahitaji marekebisho ya haraka zaidi?
Maeneo yapo mengi, lakini na sisi tuliyaweka kwenye public maeneo mengi tu ambayo tunahitaji yafanyiwe, yawepo kwenye hiyo katiba mpya tofauti na katiba iliyokuwepo sasa hivi. Naweza nikahitaji machache. Kwanza, kupunguza mamlaka ya rais. Rais wa hii nchi ana nguvu kubwa sana. Rasilimali zote za nchi anazimiliki yeye. Anaweza akaamua chochote kuhusu rasilimali za taifa na hakuna wa kufanya chochote. Kwa hilo ni eneo mojawapo la kumpunguzia madaraka rais. Rais anateua kila mtu. Yaani ukienda huku mpaka kwenye kata huko, si maafisa wa kata, sijui katibu wa kata, katibu wa wilaya, mkuu wa wilaya, DC, yani mkuu wa mkoa, jaji mkuu anamteua yeye, IGP anamteua yeye, mkuu wa majeshi anamteua yeye. Ana mamlaka makubwa sana. Kwa hiyo tunaona eneo la kwanza, rais apunguziwe mamlaka. Lakini jambo la pili tunahitaji, kama nilivyosema awali, marekebisho ya Tume Huru ya Uchaguzi.
Rais ndo anamteua mkurugenzi wa uchaguzi. Kwa hiyo ile tume ni kama inaundwa na rais ambaye yeye mwisho wa siku ni mmoja wa washindani kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo sisi tunasema no, hapana, rais hapaswi kuchagua kiongozi wa tume ya uchaguzi, kwa sababu ni sawa na mnacheza timu mbili alafu timu moja ina mamlaka kumchagua refari wa hilo pambano. Pambano haliwezi kuwa la haki, haliwezi kuwa la usawa. Kwa hiyo hilo ni sehemu ya pili. Lakini sehemu ya tatu tunahitaji kuwepo na mgombea huru. Katiba ya nchi inasema kwamba kila Mtanzania ukifikisha miaka 18 una haki ya kumchagua kiongozi. Lakini unamlazimisha mwananchi ni lazima awe mwanachama wa chama cha siasa ndio aweze kushiriki uchaguzi. Sasa kuna mtu anaweza kaamua mimi sitaki kuwa mwanachama wa chama cha siasa. Je, mtu huyo ambaye anachagua kutokuwa mwanachama wa chama cha siasa, kwamba unampoka haki yake ya kikatiba ya kuchaguliwa? Tunaona no, hapana, mgombea binafsi anapaswa awepo kwenye katiba. Lakini kuna ishu kama ya uraia pacha, ni kitu cha muhimu ambacho sisi kama chama tunaona kinapaswa kiwepo, kwa sababu yapo mataifa mengi tu yote yaliyostaarabika wana uraia pacha. Lakini sisi nchini kwetu, wewe ukitaka kuwa raia wa nchi fulani, basi unaambiwa kwanza ukane uraia wako wa Tanzania. Ukitaka kuwa raia wa Tanzania unaambiwa ukane uraia wa hiyo nchi yako nyingine. Kwa hiyo tunaiona kuna fursa fulani tunaipoteza kwa kung'ang'ania tu kuwa na uraia kutokuwa na uraia pacha. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho kama chama tunaona kuna ulazima wa kuwa na uraia pacha.
Kwa nini Chadema mnaamini kwamba mageuzi mnayopendekeza yataimarisha demokrasia kuliko mfumo uliopo sasa?
Rudia tena.
Kwa nini Chadema mnaamini kwamba mageuzi mnayoyapendekeza yataimarisha demokrasia kuliko mfumo uliopo sasa?
Kama nilivyosema awali, moja ya demokrasia ni kuwapa haki wanaopiga kura na kutoa haki kwa anayepigiwa kura. Hiyo ni sehemu kubwa sana ya demokrasia. Sasa kwa Tanzania ilivyo sasa, tunaona haki ya watu kuchagua viongozi wao imeporwa. Watu hawana haki ya kuchagua kiongozi wao kwa sababu kiongozi hapatikani kwa idadi ya kura, ila kiongozi anapatikana kutokana na watu fulani wanaamua nani awe kiongozi wa ngazi gani sehemu gani. Kwa ile kura, thamani ya kura imepungua. Kwa sisi tunaona tunapaswa kuirejesha ile thamani ya kura. Tunapaswa kuirejesha thamani ya kura ili mwananchi akikaa kwenye mstari wake akimchagua mtu fulani, basi kama kura zimetosha atangazwe, na yule ambaye amegombea kama kura zitakuwa nyingi kwake zikihesabiwa, basi atangazwe na sio vinginevyo. Kwa hilo ni jambo la msingi sana ambalo tutalifanya kuhakikisha demokrasia inakuwepo, ni ile kupandisha thamani ya kura ambayo sasa imepotea kabisa. Watu wengi sasa hivi wamekata tamaa ya kupiga kura. Ndio maana hata uchaguzi uliopita wa 2025 ule uchafuzi, watu hawakwenda kupiga kura kwa sababu wanajua hata nikienda kupiga kura nitakayemchagua hatatangazwa. Sasa hicho ni kitu kibaya sana kwenye demokrasia. Demokrasia haipo, na ndio maana hata mataifa ya nje wanaipigia kelele sana Tanzania. Mpaka sasa hivi kuna hatihati ya kuwekewa vikwazo kwamba mpaka tutakapoimarisha, yani wanaiambia serikali kwamba mtakapokuwa na mpango wa kuboresha demokrasia kwenye nchi yenu ndipo tutarejesha misaada ambayo tunawapatia. Kwa hiyo kuna shida sana ya mifumo yetu ya kutoa ya kidemokrasia.
Lakini katika upande wa mageuzi, serikali pia kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2025, hasa tukizungumzia kwenye tume huru ya uchaguzi, kuna baadhi ya maboresho ambayo yalifanyika Lakini Chadema hamkuweza kushiriki katika uchaguzi ule. Kwa nini hamkuweza kushiriki katika uchaguzi ule, na wakati pia maboresho yaliweza kufanyika kutoka kuitwa tume ya uchaguzi mpaka kufikia kuitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi?
Kwanza, kitendo cha kuita Tume Huru ya Uchaguzi ni kinyume cha katiba. Katiba ya Tanzania inazungumza kwamba kutakuwa na tume ya uchaguzi, sio tume huru ya uchaguzi. Kwa maana hiyo, wewe ukikiunda kitu ukikipa jina lako kinyume na maelekezo ya katiba, hicho kitu tokea unapokiunda ni haramu. Kwa maana hiyo, hiki kinachoitwa Tume Huru ya Uchaguzi ni kinyume cha katiba. Katiba haitambui kitu kinachoitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa maana hiyo, yalitakiwa kwanza yafanyike marekebisho kwenye katiba ili katiba iruhusu uundwaji wa Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa hilo ni ajenda nyingine ya kuizungumza, huo uhalali wa hicho wanachokiita Tume Huru ya Uchaguzi, lakini pamoja na huo uharamu wake, ukiangalia ni kile kile, yani wamebadilisha jina tu. Ni wanasema pombe ile ile, lakini umebadilisha chupa yake tu. Kwa hiyo ni kiini macho tu ambacho sasa mbaya zaidi kipo kinyume cha katiba. Kwa hiyo ni afadhali Chadema hatukushiriki, kwa sababu tungeshiriki na maana tungesimamia uchaguzi wetu na kitu ambacho ni haramu, hakipo kikatiba.
Sasa tugusie kidogo kuhusiana na kesi ya Tundu Lissu. Chadema imekuwa ikisema kesi ya mwenyekiti wake Tundu Lissu ina mwelekeo wa kisiasa, na ni ushahidi gani chama kinategemea katika madai hayo pasipo kuathiri mwenendo wa kesi hii iliyopo mahakamani sasa?
Ni kesi ya kisiasa kwa sababu Tundu Lissu anashikiliwa kwa kosa gani? Kwanza, uhaini gani unafanywa na mtu mmoja? Mataifa yote yanashangaa, mtu mmoja anawezaje kufanya uhaini? Yaani bila kula njama na mtu yoyote, yaani yeye mwenyewe eti anakwenda kufanya uhaini. Hiyo kitu iko wapi? Haiwezekaniki. Lakini turudi kwenye kesi ya msingi. Okay, tunasema huyu amefanya uhaini. Uhaini upi? Kudai mabadiliko ya mifumo inayotoa haki kwenye uchaguzi ndio inaweza kuwa inakuwa uhaini. Kudai reforms za uchaguzi ndio uhaini. Na kwa nini hiyo kesi sasa hivi imegoma, haiendelei? Kwa nini wamepaki basi? Ni kesi ya kisiasa, na sio sisi Chadema tu. Umoja wa Afrika umezungumza ni kesi ya kisiasa inatakiwa ifutwe. Bunge la Ulaya limezungumza ni kwamba hii ni kesi ya kisiasa ifutwe. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS wamesema hii ni kesi ya kisiasa ifutwe. Wanaharakati, taasisi za kupigania haki za raia zinazungumza kwamba hii kesi ni ya kisiasa ifutwe. Kwa hiyo sio jambo la Chadema tu, mtu yeyote mwenye akili timamu anaona ni kesi ya kisiasa. Tundu Lissu amepewa kwa sababu CCM wanamwogopa Tundu Lissu kushindana naye kisiasa. Huo ndio ukweli. Samia anaogopa kushindana kisiasa na Tundu Lissu, anampa hiyo kesi ili asifanye siasa.
Kesi ya Lissu imeathiri kwa kiasi gani harakati za mageuzi nchini Tanzania?
Tundu Lissu ni mwenyekiti wetu, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha siasa Tanzania, Chadema. Kitendo cha kumweka ndani maana yake unainyima haki Chadema kuongozwa na kiongozi wake ambaye walimchagua. Kwa hiyo wanachama wa Tanzania waliona huyu anapaswa kuongoza hiki chama, wakampa hiyo fursa ya kuongoza chama, lakini hiyo fursa ya wao kuongozwa na mtu ambaye walimchagua waongoze, serikali imeipoka. Kwa hiyo kama chama kimeathirika kwa sababu kiongozi wake ambaye mwenye maono ya wakati huu, mwenye misimamo ya wakati huu, mwenye dira ya wakati huu, akiongoza chama ukitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hayupo, anashikiliwa kinyume kabisa na kesi ya kisiasa hii na kesi ya uongo. Kwa hiyo chama kinaathirika sana tu kwa kutokuwa na kiongozi wake. Uhaini ni kesi ambayo imetajwa kikatiba, ni kosa pekee ambalo limetajwa kikatiba. Tunatarajia mtu ambaye anatumiwa na kosa hilo kesi yake iende haraka ili apate haki yake. Kama ataachiwa huru kwa kutokuwa mhaini, aachiwe huru. Kama atakutwa na hatia, akutwe na hatia. Lakini kesi kubwa kama hiyo inapaswa ionyeshwe kwa umma, umma waone kesi inavyoendeshwa.
Kama ambavyo ilianza kuonyeshwa wakati wa awali, naita komito pale mahakama ya Kisutu. Kesi ilikuwa inaonyeshwa live, watu wanaangalia mwenendo wa kesi, wanaona anavyojitetea, anavyotetewa, maswali anavyoyajibu, anavyouliza maswali wanaomshtaki. Kwa hiyo ni kesi ambayo ilitakiwa ionyeshwe kwa umma live, lakini wenyewe waliona kwamba hakuna kesi na umma haupaswi kufahamu nini kinaendelea. Wakaamua kuzima isionekane live, lakini sasa hivi unaona hiyo kesi haiendelei. Wamepaki basi, kesi haiendelei. Maana yake hii kesi haipo. Wenyewe wanajua kwamba ikiendelea hata kutwa na hatia na atarudi uraiani, kitu ambacho wenyewe hawataki huyu mtu awe uraiani. Ndio maana unaona danadana nyingi tu, wana buy buy time ili mtu aendelee kuumia, aendelee kukaa ndani.
Chadema imekuwa okay. Chadema ina tathmini gani kuhusu hali ya utawala bora nchini tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025?
2025 hakukuwepo uchaguzi. Tulisema no reforms, no election. Reforms hazikufanyika, uchaguzi haukufanyika. Nani alipiga kura siku ile? Hizo kura walizozitangaza milioni 32 kwamba Samia ameshinda kwa kura, kupigiwa kura milioni 32. Hawa watu milioni 32 zaidi na zaidi walikwenda kwenye vituo vipi vya kupigia kura? Kwa hiyo ni uongo ulioko wazi, na hata Umoja wa Afrika ulisema, yani ule uliofanyika Oktoba 29 ulishindwa kukidhi hata kiwango cha chini cha uchaguzi wa kidemokrasia. Kiwango cha chini kabisa kwamba uchaguzi huu kiwango chake angalau hii tuite uchaguzi, basi baa yake iwe kwa chini iwe hapa. Ukiwa chini zaidi ya hapa basi utakuwa sio uchaguzi wa kidemokrasia. Umoja wa Afrika ulisema kwamba uchaguzi ule uliofanyika haukukidhi hata kiwango cha chini cha chaguzi za kidemokrasia. Sasa sisi tuseme nini kama Umoja wa Afrika umezungumza hivyo? Wachunguzi waliokuja kuchunguza huu ulioitwa uchaguzi wamesema kwamba hakukuwepo uchaguzi. Kwa hiyo ni dhambi sana kuita kwamba ulifanyika uchaguzi mwaka 2025. Kwa hilo swali sitaweza kucomment chochote kwa sababu haukuwepo uchaguzi mwaka 2025. Ni watu wamejipachika madarakani tu kwa kuua watu.
Ni hatua gani Chadema ingechukua kuhakikisha taasisi za dola zinakuwa huru pamoja na kuwajibika zaidi kwa wananchi?
Kwanza tunarudi pale kwamba rais ana mamlaka makubwa. Hii mihimili ilitakiwa ibakie iwe huru. Rais anapomteua mkuu wa jeshi la polisi IGP, maana yake anaweza akamwelekeza nini cha kufanya kwa sababu yeye ndio mteule wake. Anapomteua jaji wa mahakama kuu na kuteua majaji wote wa mahakama kuu, maana yake hawa watu bosi wao ni rais. Rais ambaye mwisho wa siku yeye ni mwenyekiti wa chama cha siasa. Kwa hiyo anaweza akatumia, sio anaweza, na ndio kinachotokea. Na hata kada mmoja wa Chama cha Mapinduzi Rostam Aziz alisema mahakama zipo huru, maamuzi yanatolewa kwa kupewa maelekezo na viongozi wa kisiasa. Maana yake nini? Mahakama hazipo huru. Sasa ili kuimarisha hivyo vitu lazima kuwe na mchakato kama mataifa yaliyoendelea. Mathalani hapo Kenya, kumpata jaji mkuu sio kitendo cha rais analala anaamka asubuhi, Lyenda awe jaji mkuu, Mnyika awe jaji mkuu, Golugwa awe jaji mkuu. No, haipo hivyo. Lazima kuna mchakato. Kweli unaona huyu mpaka amekuwa jaji mkuu, kuna mchakato ulipita na anastahili kweli kuwa jaji mkuu. Au hata jaji tu wa kawaida. Sio Tanzania. Majaji wenyewe wa Tanzania hii, wanasheria, mawakili wanashangaa, hata huyu ameteuliwa kuwa jaji. Kwa hiyo kuna shida sana ya hizi issue za uteuzi. Sasa ili kukata mzizi wa fitina huo, rais anatakiwa apunguziwe madaraka, kuwepo na michakato ya kumpata mtu ambaye anakuwa kwenye nyadhifa fulani, ili asiwe bias, asiwe anamuogopa yule ambaye amemteua. Ndio maana zipo nchi, na napenda kutolea mfano Kenya, kulikuwepo na ile BBI wakati ule wa Ruto na Kenyatta rais, Ruto alikuwa makamu wake.
Mahakama ilikataa ule mswada, sijui mapendekezo ya rais alitaka ile BBI ipite. Mahakama ikakataa kwamba no, hii haiwezekaniki. Sasa niambie, Tanzania hii mahakama ipi inaweza kumwekea mguu chini rais kwamba rais anataka hili lakini haiwezekaniki kwa sababu ni kinyume cha sheria, itavunja haki za watu? Hiyo mahakama ya Tanzania hazina hayo meno. Hayo meno hakuna. Kwa nini? Kwa sababu mahakimu, majaji wanateuliwa na rais. Kwa hiyo hakuna namna yoyote jaji anaweza akakataa takwa la rais. Sasa tunapaswa kumpunguzia rais hayo majukumu ili sehemu mihimili sensitive kama hiyo iweze kubakia kuwa huru. Unapozungumzia mahakama ndio chombo cha haki, na haki ndio kila kitu. Ukinyimwa haki yako, maisha yanakuwa magumu sana. Sasa inapotokea chombo kinachotoa haki kinaingiliwa na rais ambaye ni mwenyekiti wa chama cha siasa, haiwezi kuwa sawa sawa.
Mara zote Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mmekuwa mkizungumza kuhusiana na masuala ya uwazi, kutaka serikali kuweka uwazi, uwajibikaji pamoja na kupambana na masuala ya rushwa. Chadema ina mpango gani wa kuimarisha uwazi, uwajibikaji na mapambano dhidi ya rushwa iwapo itapewa dhamana ya kuongoza nchi?
Siku zote sisi tumekuwa ni watu wa tunaoamini kwenye uwazi na ukweli. Na kuna mambo kadhaa yanaendelea nchini kwetu ambayo sisi kama Chadema tunayaona haya yanapaswa kuwekwa wazi, lakini yanafanywa kwa vificho sana. Mathalan, mikataba mbalimbali ambayo nchi inaingia. Tunafahamu kuna mikataba kadhaa mibovu sana serikali iliwahi kuingia, lakini bila wananchi kuifahamu. Mikataba kama ya madini ambayo pamoja na madini yote yaliyoko Tanzania na yanachimbwa yanakwenda nje, lakini hakuna ule uhalisia ya Tanzania inanemeka vipi kwenye madini. Kwa nini? Kwa sababu ya mikataba mibovu. Rais aliyepita marehemu Magufuli kuna wakati alijaribu kupambana mpaka ile ikawaga ile issue ya kuzuia makinikia sijui nini. Maana yake nini? Magufuli aliona kwamba hapa kuna mikataba mibovu, lakini sisi tulimwambia Magufuli kama chama, hayo makinikia unayoyazuia hutaweza kuyazuia kwa sababu yapo kwa mujibu wa sheria. Kuna watu wajinga ambao hawaitakii mema nchi yetu, waliingia mikataba hii mibovu. Kwa hiyo tuanze kufanya mabadiliko ya sheria hizi kabla wewe kuzuia chochote. Kwa hiyo akajitahidi kuzuia, lakini alishindwa. Makinikia mpaka leo yanakwenda. Kwa hiyo hilo ni jambo mojawapo. Lakini jambo la pili, tunafahamu Tanzania sasa hivi deni la taifa lipo karibuni zaidi ya trilioni 100. Nikikuuliza wewe kwamba hizo fedha Tanzania inakopa, wewe unafahamu inakopa shilingi ngapi na zinakwenda kwenye matumizi gani? Na wewe kama raia ambaye mwisho wa siku tunapozungumzia kulilipa deni la taifa, mimi na wewe na kila raia wa hii nchi anashiriki kulilipa hilo deni. Sasa wewe unashiriki kulilipa, lakini ulikubali likopwe hilo deni na linakopwa kwa matumizi yapi? Kwa hiyo lazima kuwe na uwazi wa ishu kama ya mikopo ambayo taifa linaingia. Tunatamani kuwe na mjadala kwamba okay, nchi sasa inahitaji kukopa kiasi fulani cha fedha kutoka nje, iwe ni Benki ya Dunia au kwa mataifa fulani fulani au benki fulani fulani, kwamba tunakopa kiwango hiki cha fedha. Wananchi wajue kwamba kweli kuna kitu tunahitaji kukisukuma kama taifa, lakini fedha hatuna, tunahitaji tukope. Kwa hiyo uwepo mjadala ili hiyo mikopo iwe ya wazi kwamba tunahitaji kiwango fulani cha fedha kwa sababu ya jambo fulani, na hiyo mikopo tutairejesha kwa utaratibu huu kwa muda huu. Lakini sasa hivi unasikia tu Tanzania imekopa trilioni kadhaa, hujui zinakopwa hizi fedha zinakwenda kufanya kazi gani, na hiyo kazi kweli ina tija kwa Watanzania? Ni kipaumbele cha Watanzania kwenye hiyo fedha ambayo inakopwa kuileta nchini, ambayo mwisho wa siku Mtanzania mmoja mmoja atakuwa anailipa. Kwa hiyo unaona Watanzania wanabebeshwa mzigo wa kulipa deni ambalo wenyewe hawakushiriki kulikopa, hawajui lilikopwa kwa ajili ya kitu gani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani kama chama tunavipigia kelele sana, tutavisimamia uwazi na ukweli huo uweze Kufahamika na kila Mtanzania.
Kuhusiana na swala la maridhiano ya kitaifa, baada ya matukio ya kisiasa yaliyotokea kabla na baada ya uchaguzi wa Oktoba 2025, Chadema inaelewaje dhana ya maridhiano ya kitaifa?
Inaelewaje dhana ya maelewano ya kitaifa? Kwanza ningependa kuweka wazi, Chadema siku zote tumekuwa waumini wa maridhiano. Ndio maana hata kabla ya Oktoba 29, kipindi chote cha no reforms no election, tunafanya mikutano ya hadhara mpaka Tundu Lissu akakamatwa, tulisema turidhiane kwanza kabla ya kwenda kwenye uchaguzi wa 2025. Lakini CCM na serikali yake wakapuuza hayo maridhiano. Na kuna mtu alikuwa anaitwa Humphrey Polepole alisema, msikubali hawa wenzenu wanataka wafanye maridhiano baada ya uchaguzi wa Oktoba 29. Msikubali maridhiano yafanyike kabla ya uchaguzi. Sasa walikataa maridhiano kabla ya uchaguzi, yakafanyika yaliyofanyika Oktoba 29. Wameua watu, wamejipachika serikalini. Alafu wanasema Chadema tunataka turidhiane. Tunaridhiana kwenye jambo gani? Nani alikosea wapi? Kwa nini? Kwa ni maswali ambayo kwanza yangetakiwa yapatiwe majibu yake kabla ya kukaa kwenye hicho kitu kinachoitwa maridhiano. Na niseme jambo lingine hapo. Kukaa kwenye meza ya mazungumzo sio lazima ukubaliane na huyo uliokaa naye kwenye meza ya mazungumzo. Mnaweza mkakaa kwenye meza lakini mkashindwa kuelewana. Chadema hatuna tatizo na kukaa kwenye meza na mtu yoyote, lakini kwanza kuwepo na ukweli na uwazi, na isiwe meza ya mazungumzo ya kilaghai, ya kupotezeana muda. Kwa hiyo kwanza kuwepo na ukweli na uwazi. Aliyekosea akiri, nilikosea sehemu fulani, na aseme kwa nini alikosea na aombe radhi. Lakini kuwepo na uwazi na hayo mazungumzo kama yatakuwepo. Lakini jambo kubwa sana, tunapaswa kuto kukaa pande mbili tu. Yaani kuwepo na wanamuita mediator, mtu fulani ambaye yupo katikati ambaye atasimamia hayo mazungumzo. Lakini kuna shida sana kukaa ninyi mliokoseana tu mkakaa mkazungumza kwa uragai huu ambao ulishawahi kufanyika. Kwa hiyo tunaona kwanza maridhiano haya yalipaswa yawepo kabla ya Oktoba 29 mwaka jana, lakini sasa hivi wanaotaka maridhiano, wanaotaka hiyo meza ya mjadala bado wamemshikilia mwenyekiti wetu Tundu Lissu. Sisi tunasema ongoza vikao vyovyote, meza yoyote na kukaa na mtu yoyote, iwe CCM, iwe serikali yao, iwe si chama gani, hicho kikao kinapaswa kuongozwa na mwenyekiti wa chama taifa, Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo Tundu Lissu anatakiwa kwanza atoke, alafu ndio mazungumzo. Kama kuna mtu yoyote anayehitaji kuongea na Chadema aje sasa, tukiwa na mwenyekiti wetu yupo raia.
Chadema ina masharti gani muhimu kabla ya kushiriki kikamilifu katika mchakato wa maridhiano?
Rudia swali.
Chadema ina masharti gani ya muhimu kabla ya kushiriki kikamilifu katika mchakato wa maridhiano?
Kwanza mwenyekiti atoke, wamtoe jela. Chama hakipo tayari kushiriki kwenye meza yoyote. Chama kiko bize, kipo site. Tupo site, tuko bize kupigania haki ya mwenyekiti wetu. Hiyo ndio ajenda yetu sisi namba moja. Na unaona mikutano sasa hivi hadhara inaendelea. Kwa hiyo hatuna ajenda nyingine yoyote. Priority yetu ya kwanza kabisa ni mwenyekiti atoke na sio vinginevyo. Kipaumbele chetu cha pili, kupatikanika kwa katiba mpya kabla ya mwaka 2025. Kwa hiyo hicho ndio ambacho naweza kusema kwenye engo hiyo.
Je, chama kinaamini kwamba vyama vyote vya siasa vina nafasi sawa katika mchakato wa maridhiano unaoendelea?
Rudia swali.
Je, chama kinaamini kwamba vyama vyote vya siasa vina nafasi sawa katika mchakato wa maridhiano utakaoendelea au utakaofanyika?
Sasa si ningependa nizungumze hiyo kwa ujumla, yani sitaki kuzungumzia maridhiano na Chadema kwa sababu tumeshaweka msimamo wetu. Hakuna maridhiano yoyote, hakuna meza yoyote kama mwenyekiti wetu yuko ndani. Sasa nikizungumzia hilo swali kwa ujumla wake, yani mimi ninavyofikiria mambo yanavyotakiwa yawe. Kuna samaki mkubwa na samaki mdogo, kuna chama kikubwa, kuna chama kidogo na kuna kidogo kabisa. Hivi vyama mnavyokaa kwenye meza ya vyama vya siasa na kujenga vitu fulani, lazima tukubali haviwezi vikapewa priority iliyo sawa. Kuna mtu chama chake kinaungwa mkono sana, kina wanachama wengi sana. Kuna mwingine chama chake kipo mfukoni tu, hukioni popote, yani hakiitishi mkutano, hata uchaguzi wa chama hujawahi kusikia wakiitisha, sio baraza kuu, sio mkutano mkuu. Sasa chama kama hicho kinakuwaje na haki sawa na Chadema inapokuja kukaa kwenye meza? Kwa hiyo ni ukweli ambao mchungu, lakini hatumvunjii heshima mtu yoyote wala chama chochote cha siasa, lakini huo ndio ukweli kwamba nafasi anayopewa Chadema haiwezi kawa sawa na chama fulani ambacho wewe wakati wa uchaguzi ukifika unasema hivi vyama 18 ambavyo vinashiriki uchaguzi hata hiki kipo, afu chama hicho unataka eti kipewe haki sawa na Chadema. Hiyo kitu haiwezekaniki, na huo ni ukweli. Kwa hiyo lazima tuukubali tu ukweli. Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo.
Chadema inatathmini ya ndio.
Na nikupe mfano, yani okay, sasa hivi wanazungumzia maridhiano, maridhiano. Kwa nini maridhiano hayafanyiki? Kwa sababu si vipo vyama vingine. Lakini wanapozungumzia maridhiano wanazungumzia Chadema na Chama cha Mapinduzi na serikali. Kwa nini sasa wasivikusanye hivyo vyama vyao vya walivyoshiriki uchaguzi wakakaa wafanye hayo maridhiano kama kweli wao wanaona inawezekanika? Ni kwa sababu Chadema ni chama kikubwa. Unafanyaje maridhiano ya taifa bila chama kikubwa cha siasa kushiriki hayo maridhiano? Haiwezekaniki. Hata mchakato huu wa katiba ulivyokwama mwaka 2013 pale Dodoma, baada ya Chadema na vyama kadhaa kujitoa, kuna vyama vingine vilibakia, kwa sababu vilitoka vyama vingapi? Vitatu nadhani, Chadema, CUF, NCCR Mageuzi. Havivuki, hata kama kuna vingine vivisahau, lakini havivuki vitano kwenye nchi yenye vyama vya siasa kadhaa. Lakini kwa ukubwa wa hivyo vyama ambavyo vilijiondoa kwenye mchakato wa bunge la bunge maalum la katiba, ule mchakato ulikwama. Wenyewe wakatengeneza katiba yao pendekezwa, ikatakiwa iende kwenye referendum huko kupigiwa kura wananchi. Mchakato wote ulikwama kwa sababu chama kama Chadema kilijiondoa kwenye huo utaratibu. Na hata sasa hivi baada ya hiki ambacho kimefanyika Oktoba 29, huyu anayejiita rais alisema ndani ya siku 100 ataanza mchakato wa katiba mpya. Huo mchakato umeanza. Bajeti imepitishwa juzi kwenye hilo bunge lao hilo la hiyo serikali yao. Hakuna fungu lolote lililotengwa kwa ajili ya mchakato wa katiba mpya. Maana yake katiba mpya haiwezekaniki kama chama kikubwa cha siasa hakipo kwenye huo mchakato. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki na wenyewe wanajua, ila huo ukweli hawataki kuusema.
Kuhusu matukio ya Oktoba 2025, Chadema inatathminije ripoti ya tume ya uchunguzi wa matukio ya Oktoba 2025?
Tuliipinga ile tume tokea inaundwa, tuliipinga wakati inafanya kazi, na tuliipinga ilivyotoa sasa si niite ripoti, kwa sababu ripoti hakuna aliyeiona na rais alisema ni ya kwake. Tunapinga ule muhtasari aliyousoma, ile hotuba aliyoitoa huyo Jaji Chande. Ni hotuba ya uongo yenye takwimu za kupika ambazo hazina uhalisia wowote. Hakuna namna unaweza ukasema kwamba watu wote waliofariki ni watu 518. Watu waliuawa na kila mtu anaona.
Watu wamezika nguo, wamezika viatu. Unaposema watu waliofariki ni 518, hakuna anayeelewa. Kwa hiyo ni ripoti, ni tume ya uongo iliyotoa ripoti ya uongo ambayo haikubaliki, na sisi msimamo wetu uko pale pale, hatukubaliani nayo.
Ni kwa nini chama kimekuwa kikitaka uchunguzi mpana zaidi kuhusu matukio hayo?
Ni kwa sababu yale mauaji yalifanywa na vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania. Kwa hiyo na wao hawawezi wakachunguza nini kilichotokea kwa sababu wenyewe ndio walioua. Sasa inapotokea kitu kama hicho, lazima chombo huru kutoka nje kije kichunguze ili kiweze kufanya uchunguzi wake kikiwa huru kabisa, na mwisho wa siku kiweze kumnyoshea kidole yoyote ambaye alishiriki. Lakini hakuna namna vyombo vya ulinzi na usalama ndio vimeua, alafu vyenyewe vinaunda tume ya kujichunguza vyenyewe. Ndio haya sarakasi unazoziona kwenye tume ya Chande na hii nyingine walioiunda sio ya jaji nani, ambayo ina kesi, watu wamefungulia kesi hata ya kuipinga hiyo tume yenyewe.
Nani anapaswa kuwajibika ikiwa itathibitishwa kuwa kulikuwa na ukiukwaji wa haki za binadamu wakati wa matukio hayo?
Rudia swali.
Nani anapaswa kuwajibika ikiwa itathibitishwa kuwa kulikuwa na ukiukwaji wa haki za binadamu wakati wa matukio hayo?
Aliyeshiriki kuua watu, aliyetoa amri ya kuua watu anapaswa kuwajibika. Kwa hiyo uchunguzi utasema, uchunguzi huru utasema nani aliyetoa oda ya kuua watu. Huyo anapaswa kuwajibika.
Kuhusu uchunguzi wa kimataifa, Chadema imewahi kukataa uchunguzi wa kimataifa. Chadema imewahi kutaka uchunguzi wa kimataifa kuhusu mauaji, utekaji na matukio ya uchaguzi. Kwa nini chama kinaona uchunguzi wa ndani hautoshi?
Chombo gani cha ndani kitachunguza?
Unaweza kaendelea tu.
Ya uchunguzi wa ndani tunaona hautoshi kwa sababu chombo gani cha ndani ambacho kitakuwa huru? Jeshi la polisi ndio walioua watu. Wanajeshi waliua watu. Sasa chombo gani cha ndani kingine kitakachochunguza? Ni taasisi, yani NGO, labda mashirika ya kudai haki watakuwa na huo uhuru bila kuingiliwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunaona kabisa haiwezekaniki kuwepo na wachunguzi wa ndani ambao watafanya kazi wakiwa huru. Ni vema chombo kutoka nje kabisa kiweze kufika na kichunguze ili kila mmoja apate haki yake. Aliyeshiriki kuua apate haki yake, na pengine waliouawa, watu ambao ndugu zao waliuawa nao wapate haki yao. Kwa hiyo hakuna namna haya mambo yakachunguzwa na chombo chochote cha ndani ya nchi.
Uchunguzi wa kimataifa unaweza kuathiri vipi hadhi na uhuru wa Tanzania kama taifa huru?
Hawezi kuathiri uhuru wote. Watu wanasahau tu, nadhani miaka ya 80 kulitokea kitu fulani, BOT nadhani. Walikuja wachunguzi kutoka Uingereza, kama kumbukumbu zangu zipo sawa sawa. Walikuja wakafanya uchunguzi na wakatoka na majibu ya walichokichunguza. Kwa hiyo sio mara ya kwanza. Yaani Chadema hatuzungumzi kitu ambacho hakiwezekaniki au hakijawahi kufanyika nchini. Historia ipo hiyo ya vyombo vya nje kuja na kuchunguza. Sasa unaposema uhuru, chombo cha nje kikija, kuna uhuru gani utakaopokwa? Labda uhuru utakaopoka ni uhuru pekee utakaopoka ni kuwafichua wahusika halisi ambao wenyewe wanajiona kwamba walifanya madudu yale ni kama haki yao. Ndio maana hata kauli zao ukizisikiliza, mlitaka itumike nguvu gani? Nguvu iliyotumika ni sawasawa na kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Kwa hiyo tayari wameshatoa msimamo kwamba kilichofanyika ni sawasawa. Sasa watu waliotoa tayari kauli kama hiyo kwamba nguvu zilizotumika ni sawia, hao watu nategemea wakijichunguza alafu watatoka na majibu gani, wakati direction wameshaitoa, matokeo wameshayasema ya huo uchunguzi. Kwa hiyo tunaona ni danadana tu. Taasisi ya nje ikija ikifanya uchunguzi, mimi sioni na sio kweli kwamba kuna uhuru kama nchi yetu tutakuwa tumepokwa.
Sio kweli.
Tanzania ni nchi huru, wanasema haipaswi kuingiliwa au kupata mashinikizo ya nje.
Sahihi.
Tanzania kama ambavyo ilivyo huru inapaswa ifanye maamuzi yake ya ndani pasipo kuingiliwa na kitu chochote kile. Kwa hiyo Chadema mmekuwa mkilalamika mara kadhaa kwamba serikali iruhusu watu waje kufanya uchunguzi. Kwa nini hamwamini sana uchunguzi wa ndani ukamiliki kama ambavyo rais tayari ameshaunda tume ya kijinai kwenda kuchunguza sasa, ili wale waliohusika kuweza kuwajibishwa na kisha ndipo ambapo jumuiya za kimataifa zije ziingie nchini?
Kwanza huyo anayeitwa rais, yeye ndio mtuhumiwa namba moja kwenye hayo mauaji yaliyotokea Oktoba 29. Anaundaje chombo kimchunguze yeye mwenyewe? Na ameshatoa msimamo kwamba nguvu zilizotumika ni sawasawa na tendo ambalo lilikuwa linatokea Oktoba 29. Huyo mtu ameshaonyesha upande tayari. Kwa hiyo hakuna namna yoyote yani ya yeye kuwa halali. Anakosa uhalali kabisa wa kuunda chombo cha kuchunguza yale mambo, kwa sababu yeye ni mhusika, yani yeye mwenyewe anahitaji kuchunguzwa. Sasa yeye anahitaji kuchunguzwa ndo aunde chombo kimchunguze. Hiyo inawezekana vipi? Haiwezekaniki, haiwezekaniki. Kwanza Chadema hatukuwahi kutaka mataifa ya nje yasitishe mkataba, nani misaada. Hatukuwahi kuandika barua kulitaka taifa lolote lisisaidie Tanzania. Hiyo hatukuwahi. Lakini yenyewe yanaona na yenyewe ndio yanatoa masharti. Mfano huo muswada ambao unaingia kwenye bunge la Seneti wa Marekani, wenyewe wamesema watazuia mikataba, misaada ikiwemo ya MCC na vitu chungu nzima. Mabilioni ya fedha watazuia asiingie Tanzania kwenye ile misaada mpaka moja, Tanzania ianze mchakato wa kuimarisha demokrasia, imwachie Tundu Lissu bila masharti yoyote. La sivyo wataweka hivyo vikwazo na kuzuia hiyo nani misaada. Sisi hatujaelekeza wale maseneta wawili, wa mmoja kutoka chama tawala na mwingine chama cha upinzani cha Marekani, kwamba wao wapeleke huo mswada bungeni. Sio kwa maelekezo ya Chadema. Wenyewe waliona kwamba no, kuna kitu kinafanyika Tanzania hakipo sawa sawa. Sisi kama mmoja ya wafadhili wao tunapaswa kuchukua hatua. Wameandaa huo mswada na bila shaka utapitishwa. Na ukipitishwa hautakuwa hasara kwa mtu mmoja. Yaani hautamgusa Samia peke yake au CCM peke yake. Itakuwepo ni hasara kwa Tanzania nzima. Unazungumzia masuala ya ujenzi wa mabarabara yatasitishwa, masuala sijui ya visima vya maji vitasitishwa, ambapo Watanzania wote tutaathirika. Ishu ni ndogo tu. Wale jamaa masharti yao ya kurejesha misaada ni masharti ambayo yanatekelezeka. Hivi mtu anaposema kwamba wewe bwana, mimi ninakusaidia kukulipa kodi ya nyumba yako, ninasaidia kukulipia umeme, lakini wewe una tabia mbaya ya kumpiga mke wako. Acha kumpiga mke wako, kwa sababu kumpiga mke wako sio haki za binadamu zinakataza. Kwa ukiendelea na tabia hiyo ya kumpiga piga mke wako, mimi sitakulipia tena umeme. Sasa wewe unasema huyo mtu amekupa masharti magumu au ya nani ya kukushinikiza. Yeye anachotaka kuwepo na haki, haki za kibinadamu ziwepo. Kitendo cha kukupa msaada wakati unakiuka haki za kibinadamu, anaona wewe unatumia vibaya msaada wake. Anakutaka uachane na kukiuka haki ili aendelee kuwa mfadhili wako. Sasa inapotafsiriwa kwamba hilo ni shinikizo, huyu mtu anataka no. Na mind you, kama taifa kuna mikataba tuliingia ya haki za binadamu, ipo kwenye katiba ya nchi yetu. Watu wanapotea sasa hivi, watu wanatekwa. Sasa taifa gani ambalo halipo concerned na uhai wa raia wake?
Linapotokea taifa huko nje linaposema no, wewe mtu haupo makini na kulinda haki ya watu wako kuishi. Huyo mtu anapopigania haki za raia wako, haki za kibinadamu, anakuwaje ni mbaya kwamba eti huyu ananipa shinikizo, ananiingilia uhuru wangu? Hapana, kuna mikataba kama taifa tuliingia. Ndio maana haya mataifa ya nje, Tanzania sio kisiwa, haya mataifa ya nje ndio maana yana haki ya kusema, kwa sababu kuna mikataba ambayo sisi tuliingia kama taifa, lakini mikataba ambayo tunaivunja sasa hivi na itatupeleka pabaya sana.